Halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga imewasainisha mkataba wa lishe watendaji wa kata 18 kwa lengo la kuimarisha lishe kwa wajawazito na watoto. Mgeni rasmi ambaye kaimu afisa elimu msingi Vincent Ipagala amesema kuwa
Jambo la msingi ambalo ningependa kulisisitiza ni uwajibikaji. Sisi tukiwa kama watendaji tunaosimamia na kuratibu zoezi zima la lishe ngazi ya jamii, kila mmoja kwa nafasi yake aitumie vizuri kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake kwa kuhakikisha anafuatilia na kupata taarifa sahihi tena kwa wakati. Hawa wanaotusaidia ngazi za chini kabisa, ngazi za jamii, ni watu muhimu sana, kwa sababu ndio wanaokutana na makundi mbalimbali ya watu. Wewe uliopo ngazi ya kituo, kazi yako ni kuunganisha na kuituma ngazi ya wilaya, hatimaye ifike ngazi ya taifa kwa wakati, kwa sababu zoezi hili ni la nchi nzima, linaratibiwa kitaifa. Yaani asimamie kuhakikisha upimaji unafanyika ili kujua hali ya lishe kwa makundi matatu muhimu yafuatayo. Kundi la kwanza ni la kina mama wajawazito, lengo kujua hali ya lishe na afya ya kina mama kwa ujumla. Kundi la pili ni akina mama wanaonyonyesha, ili tuweze kujua hali ya lishe kwa ajili ya afya ya mama na mtoto. Na kundi la tatu, tuhakikishe tunaenda kushiriki upimaji wa watoto wote wapimwe, ili tuweze kupata hali halisi ya lishe kwa watoto wetu. Lakini kwa wale ambao watakuwa hawajafanya, basi tuhakikishe kila mmoja anayafikia makundi haya ili tuweze kupata taarifa sahihi ambazo zitatusaidia katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali yanayohusu makundi haya, na itairahisishia serikali kutekeleza wajibu wake kwa makundi haya lengwa, kwa sababu ndio makundi muhimu ambayo tunatazamia yakiwa katika uzingatifu wa matumizi sahihi ya lishe yanapelekea kutengeneza kizazi kilicho bora ambacho ni kizazi chenye afya. Maanake watoto wanapokuwa na afya njema au wanaozingatia kanuni za matumizi sahihi ya lishe wanakuwa katika hali nzuri kiafya ya mwili na akili pia.
afisa lishe mkoa wa Shinyanga Dennis Madereka amefafanua kuhusiana na mikataba hiyo.
Leo hii tulikuwa na kikao cha tathmini ya lishe ngazi ya halmashauri ya Msalala, na kikao hicho kimeenda vizuri. Kulikuwa na utiaji saini wa mkataba wa lishe ngazi ya halmashauri, ambapo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Msalala ametia saini mkataba wa utekelezaji wa shughuli za lishe na watendaji wa kata zote 18 za halmashauri ya Msalala. Kikubwa ni mambo mengi ya lishe yameongelewa vizuri kwenye mkataba ule. Kwa hiyo ni jukumu la watendaji sasa kwenda kutekeleza ule mkataba wa lishe ngazi ya kata. Nao wana jukumu sasa la kusainishana mkataba huo kwa watendaji wa vijiji. Na zoezi hilo litakamilika kabla tarehe 30 ya mwezi huu wa 10 2022.
Kaimu afisa lishe halmashauri ya Msalala Peter Shimba amesema kuwa.
Na kwa siku ya leo nilikuwa na watendaji wa kata ambao walikuwa wanasaini mikataba ya lishe mbele ya mkurugenzi, na mikataba hiyo wataenda nayo pia wakasaini na wao pia kati ya watendaji wa kata pamoja na watendaji wa vijiji. Vile vile nilikuwa na watumishi ambao ni watumishi wenzangu katika afya ambao ni wasimamizi wa lishe katika ngazi ya vituo. Na baada ya kusaini hiyo mikataba, basi nikatamani kwamba halmashauri ya Msalala ili iende vizuri, tukishirikiana watumishi pamoja na viongozi ngazi ya jamii, hatutakuwa chini katika utekelezaji wa miradi ya lishe. Na katika mradi huu nipende tu kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi ambazo anazozifanya. Majuzi nimekabidhiwa pikipiki kwa ajili ya kufuatilia na utekelezaji wa lishe. Lakini katika mikataba hii mimi nikatamani zaidi watendaji na watumishi basi wapeleke ujumbe hasa mwingine katika kuhusu mambo ya lishe, hasa vyakula na matunda ukizingatia rangi. Na nikatamani kwamba kuna rangi tano muhimu ambazo wazifikishe kwenye jamii. Naamini utekelezaji utaenda vizuri Na natamani kwamba halmashauri yetu isiwe inapata hata kwenye scorecard zake iwe kijani tu, kijani tu.
Mtendaji wa kata ya Bugarama Priska Piusi ameeleza kuwa.
Leo tuko tunasaini mkataba wa lishe watendaji wa kata wote. Swala hili sisi si geni kwa halmashauri yetu ya Msalala, kwa sababu mara zote tumekuwa tukishughulika sana na swala la ufuatiliaji wa lishe kwa watoto, lakini pia utoaji wa elimu katika vijiji, katika kata zetu na maeneo yote ambayo tunapaswa kufanya kazi hii. Kwa hiyo tumepokea mkataba huu na tumesaini na tumesoma kwa undani na kuona kwamba tunaweza kufanya kazi hiyo kwa kushirikiana na wahudumu wa jamii, watendaji wa vijiji, wahudumu wa afya. Kwa hiyo hatuna hofu katika hilo na ndio maana tumesaini bila hofu wala woga wote. Lakini pia tumewahi kusaini mikataba pia tofauti na huu wa leo. Sema kuna vitu ambavyo vimeongezeka ambavyo tutavifanyia kazi ili kuboresha zaidi. Tutaendelea kutembelea mashule.
Nikiripoti kutoka Kahama TV Online, ni mimi Karen Masasi.